Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Hapana, kwa kweli mwanaume anayekunywa pombe sana anarudi usiku wa manane au asubuhi na kuleta maneno ya ajabu kwa mkewe, hawezi kuwa tulizo kwa mkewe. Badala ya kutoa upendo, heshima na faraja kwa mke wake, anaweza kukusababishia msongo wa mawazo, huzuni na hali ya kutokuwa na amani ya nyumbani au katika ndoa yako. Katika ndoa, tulizo linatakiwa kuwa msingi wa uhusiano. Hilo linajumuisha kupeana msaada wa kihisia, kuelewana na kuzingatia afya ya uhusiano. Mwanaume anayekunywa pombe kupita kiasi na kuleta maneno ya ajabu anaharibu uaminifu wake, upendo wake na heshima kati yake na mkewe na hata katika wanandoa. Ni muhimu kwa wenzi kuzungumza kwa uwazi kuhusu matatizo ya aina hii na kutafuta suluhisho, ikiwezekana hata kwa ushauri wa wanandoa au msaada wa kitaaluma. Pombe inaweza kuwa chanzo cha kuvuruga familia kama haijadhibitiwa, na inafaa mwanamume kutambua wajibu wake kama mume na kutafuta njia bora za kumfariji na kumpa mkewe tulizo linalostahili kwa faraja bila kuleta kero ya aina yoyote. Ndugu wasikilizaji wangu, basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa lingine katika somo linalofuata. Asante na karibu tena.